Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Tuko hapa na mwanadada Paula pamoja na mtoto wake Amara, Princess Amara. Jina fulani hivi limekaa kitamaduni tamaduni. Haya bwana, penda kweli kweli majina kama hayo. Sasa hapa Paula amepost hapa ni video akiwa na mtoto wake Amara, alafu na hapa mashabiki wa Paula wamekuja na kuandika kwamba hadi raha jamani, yani Paula Stakishule amewini maisha, kaanza kudanga bado mdogo, akaacha kudanga bado mdogo, vile vile akaanza kwamba na akazaa bado mdogo, minze kashapata changamoto zote utotoni. Kwa hiyo ni kwenda mbele tu, nyuma mwiko. Huwezi kuelewa saizi, huwezi kuelewa saivi kama hauna D mbili. Unaona bwana. Kwa hivyo hawa hapa mashabiki wanasema kwamba hadi raha jamani, yani Paula Stakishule amewini maisha, kaanza kudanga bado mdogo, kaacha kudanga bado mdogo, akazaa bado mdogo, minze kashapitia changamoto zote utotoni. Kwa hivyo ni kwenda mbele tu, nyuma ni mwiko, huwezi kuelewa kama huna D mbili. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi mimi hata sielewagi wanavyosema Paula kadanga, kadangia wapi zaidi ya Rayvanny? Yakaja akasema si ndo hapo sasa, ni mwenyewe aga sielewagi kabisa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo nataka kusema we mabwana zako wote uliopita nao, ndugu na majirani zako wanawajua? Da, watu wana maneno, watu wana maswali, ni maswali na majibu. Kwamba bwana wewe unataka kusema kwamba mabwana zako wote uliopita nao, ndugu na majirani zako wote wanawajua? Yakaja akasema hapo sasa. Yakaja akasema kwamba edepei no. Na huyu akaja akasema pia kwamba wewe utakuwa umeingia Insta, Paula na mimba. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua wanaodanga wanaonekana, kwamba unajua wanaodanga wanaonekana. Anasema kwamba unajua wanaodanga wanaonekana, leo huyu kesho yule, msichana huyu mchana huyu jioni yule. Ila sisi wana mitandao tunamjua tu Paula na Rayvanny, then Marioo. Sasa kadangia wapi? Wanapenda tu kumzodoa mwenzao. Hapa kuna vibinti vya miaka 20 vishapita na wanaume wengi zaidi ya miaka yao. Sasa kadanga, anasema kwamba sasa kadanga muda Paula, sija maana gani huyo. Lakini hapa anasema kwamba mtu ambaye anadanga waga anaonekana, leo huyu kesho yule, mchana huyu jioni yule. Wana mitandao tunawajua. Sema kwamba lakini Paula ni Rayvanny then Marioo. Sasa kadangia wapi jamani? Kazi tu kumzodoa mdada wa watu. Yakaja akasema kwamba alimdangia mumeo. Yakaja akasema nahisi wewe ni mgeni wa mitaa hii, karibu sana. Anasemaje huyo? Anasema kwamba karibu sana, jisikie upo nyumbani. Yakaja akasema kwamba udangaji wa your favorite kusema kwamba udangaji wa your favorite kusema ila wa Paula ndio umeona. Huyu akaja akasema pia kwamba tokeni hapa. Mbona nyie mna eti mbona nyie mnadanga na hamsemi? Kwa sababu kwamba ila sio vizuri, na wewe ni mwanamke nahisi una watoto, hata kama kuna umuhimu gani kwamba hata kama kuna umuhimu gani kuweka mitandaoni. Yakaja akasema kuzaa mapema ni raha jamani, na amependeza hatari, Paula kanoga sana. Yakaja akasema ukiwa na pesa hata ukizaa uzeeni au unapendeza tu vile vile. Yakaja akasema pia kwamba haki tena muhimu ni pesa tu. Kwa sababu kwamba sasa ukizaa uzeeni mtoto si atakuita bi ajuza. Yakaja akasema pia kwamba mama Paula mwenyewe alianza kudanga bado ni mdogo, akazaa bado ni mdogo. Lakini mpaka sasa anaitwa bibi bado anadanga. Yakaja akasema sasa huyo ni bibi, sasa huyo ni bibi, kila mtu ni bahati yake. Mpaka hivi Paula akatulia, analea vizuri.
Kwamba mpaka sasa hivi Paula katulia, analea vizuri, tumuombee jamani. Yakaja akasema jiombee kwanza wewe kisha ndo muombee aendelee kuziniwa. Yakaja akasema pia kwamba Marioo anajua kutunza mtoto, kila siku anawaka. Yakaja akasema si ndo hapo sasa, yaani mimi mwenyewe sielewagi. Kwa sasa kwamba ulipotea wapi mai wangu, nimekumisi sana. Yakaja akasema mimi na focus na kudanga, miss you more baby. Yakaja akasema pangwa please, anasema kwamba please, mnapenda kusema watoto wa wenzenu, wa kwenu mnawaacha, sio vizuri bwana. Yakaja akasema Paula hata hajadanga, hebu acheni wivu jamani. Watu wanasema kwamba Paula hajadanga, ila tu watu wanapenda kumzodoa mtoto wa watu. Sema kwamba kuna watoto wana miaka 20 washadanga mpaka na watu wenye umri wa mababu yao. Lakini Paula yeye katoka tu katoka kwa Rayvanny kaenda kwa Marioo, tayari watu wanamuita ni mdangaji. Sio poa jamani. Naona bwana. So ndio hivyo. Labda kama watu wanahesabiana na wale boyfriend labda wa shule shule na nini, ambapo kila mtu alikuwa nao, alafu wale walikuwa ni wa utoto utoto. Lakini Paula toka ameingia rasmi kwenye mahusiano na kuonesha wanaume wake kwenye mitandao, tofauti na Rayvanny then Harmonize, labda tofauti na Rayvanny then Marioo, labda Harmonize kama ni kweli Harmonize pia alipita na Paula kama ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba Harmonize pamoja na Paula waliingia kwenye mahusiano toka mwaka 2018 kabla hata ya Kajala Masanja hajaingia kwenye mahusiano na Harmonize. Paula tayari alikuwa na Harmonize kwa mujibu wa Mange Kimambi. Sasa sijui ni kweli au la.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts